Kilio ambacho hakijakoma usiku kucha. Zaidi ya saa 30 baadaye, mtoto huyo wa mwaka mmoja unusu bado anapambana na uchungu wa risasi aliyofyatuliwa kichwani hapo jana katika kanisa la Joy of Jesus.
We are doing further tests to evaluate the site of that lodgement of the bullet, and we are in consultation with the surgeons who are attending to the child to see the best way forward.
Familia yake ikikumbwa na majukumu sio tu ya kumwangalia hospitalini, bali pia kupanga mazishi ya mamake ambaye ni mmoja wa waliofariki.
Mtoto hana hatia, hatulali, mtoto analia. Tunaomba, tunalia kwa sababu hata tumeshindwa vile tutafanya huyu mtoto.
Viongozi wa makanisa eneo la Pwani wamejitokeza na kumhamisha mtoto huyu hadi hospitali ya kibinafsi ya Mombasa kwa matibabu maalum. Kando na hayo, watu 13 bado wamelazwa hospitalini, polisi wakichukua ushahidi kutoka kwao ili kusaidia kuwanasa magaidi watatu walioshambulia kanisa, ibada ikiendelea.
Walipomaliza au majambazi waliswali, wakaswali wakamaliza na wakapanda tu na kanisa la juu, kulikuwa na kanisa liko hapo mbele, na wakafyatua wakafyatua na wakaenda na wakapotea.
Kikosi cha maafisa wa polisi kikiongozwa na naibu inspekta jenerali wa polisi Samuel Arachi kilifanya msako katika eneo la Likoni na kuwanasa watu 59 ambao wamehojiwa leo kutwa. Eneo la Likoni likitajwa kuwa mojawapo ya maeneo sugu zaidi ambako magaidi wanajificha.
We've gotten leads so far, very good leads, and we believe possibly even before the end of the day we may have people who are directly involved in this in custody.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wamejitokeza kukashifu juhudi za polisi kupambana na ugaidi.
This is probably the third incident in our churches. This one, we want to see people taken to court. We do not want it to end at rhetorics from government or any other institution. We want detailed investigation, and somebody must be held to account. Somebody must be taken to court for the lives that have been lost yesterday.
Watu 6 walifariki katika shambulizi hilo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.